Kenya, sijui hawa wachapane na hawa, hawa wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual.
Sasa wale wengine wanapiga kelele, ukiwauliza ajenda yao ni one term. Ukiwauliza unataka kufanyia nini wa Kenya, Ruto must go. Na sisi ajenda yetu iko sawa. Maneno
Wengine watajitokeza, but us who are working with President Ruto, we say apate tano tena ili aendelee kumaliza kazi yake vile mzee Kibaki alifanya term mbili, Uhuru akafanya term mbili, yeye akimaliza, wengine tuko huko nyuma nyuma tunangojea.
Vijana wenzangu, nataka kuwaeleza tafadhali, msikubali kutumika vibaya, si ndio? Msikubali kutumika vibaya.
Tunataka amani Nairobi. Tumefunga vijana wetu vizuri, si mnajua Kibra ni nini? Na mnaona vile imetulia.
Hii Kenya tumepitia challenges mingi sana. Kitu cha kwanza tunapenda kuambia Wakenya ni kwamba tafadhali tupendane. Hii maneno ya chuki, uchungu, hasira, ubaya, tafadhali tuiache. Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanajiita viongozi kutoka ile mlengo ingine, ambao kila siku maneno yao ya kuzungumza ni chuki, ya kusema kwamba kwa sababu tunawakumbuka wakiwa uongozini walisema, oh, mlima, viongozi wa mlima. Sisi watu wa Borabu, watu wa Nyamira, kwa sababu hatuna mlima, tulikuwa na struggle sana kupata uongozi, kufikia karibu na uongozi. Saa hii umeanza kukumbuka sisi, umeanza kutuita cousins. Lakini ndani ya hiyo term yako ya cousins, ile kitu ambayo mnafanya ni kuchochea. Last week mlichochea, na tunajua kuna njama ya kuchochea next week in the name of makumbusho ya 25th June. Wale viongozi ambao walienda kotini, wengine ni wabunge sitting, especially the two sitting MPs ambao mlienda kotini mkapata anticipatory bail wakati mlipanga uchochezi last year, watu wakaumia. Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hawa wachapane na hawa, hawa wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual. Maneno ya kupanga vita, hawa watu wa Borabu wanajua vita ni kusema nini. Wanajua 2007 vile kulikuwa, na wanajua watu vile waliumia. Na sisi kama hii jamii yote ya Gusii na Kenya, kwa sababu watu wetu wako Kenya mzima, tunaambia wale viongozi wa kupanga njama ya vita, tunawaambia shetani ashindwe. Wacha kupangia watu wengine vita. Watoto wetu wako kila mahali. Sasa mmepanga vita. Every day you are holding meetings kupanga juu ya next week. At Wednesday, ati kutakuwa na vita Nairobi. Ati mtazunguka Nairobi muibie watu maduka, ati mtazunguka Nairobi muibie watu masimu zao. Mnatumika na ule mtu mmoja wa koti kubwa. Mnatumika na ule mtu mmoja ambaye hana heshima kwa mtu yeyote. Saa hii ana invest in violence. Umekosa all channels. Ile imebaki ni violence. Unataka kuunleash militia. Tunakwambia we are watching you, and this time round you will not escape. Not a single individual is going to lose life because of you. Not a single individual is going to lose business because of you. Ile njama mmepanga next week, sisi hapa Borabu tunawaambia shetani afanye nini? Wasipange vita. Hata hapa sisi tuko na amani. Angalia, wananchi wako na amani, wanasikiza viongozi wote. Si nyinyi mko na amani? Ile kitu hatutaki ni vita Kenya hii, because we are all over whatever you are doing, including those MPs wawili ambao mko na anticipatory bail. Tunajua mkutano mlihold yesterday, tunajua mkutano mlifanya on Friday, tunajua mkutano ambao I mean, last week on Friday, ile mlifanya Wednesday, tunaijua. This time round hamtoboi, tunawakamatia chini. Hamwezi leta fujo Kenya hii ati kwa sababu oh. Kwani nyinyi peke yenu ndio mnajua vita? Wacha bwana, kwendeni huko. You must respect the Kenyan constitution and the Kenyan people. Nyinyi mmekubali namna hiyo? Mnawaambia hamtaki vita. Hamtaki vita. Haswa next week, ile kitu wamepanga next week Nairobi. Hatutaki sisi vita, tafadhali. Tumechoka kabisa. Hata vijana wamesoma wamechoka kutumika.
Chini ya mwaka moja Kenya hii tumeweza kujenga madarasa 22,000, 22,000 classes in one year. Sasa wale.
Wengine wanapiga kelele, ukiwauliza ajenda yao ni one term. Ukiwauliza unataka kufanyia nini wa Kenya, Ruto must go. Na sisi ajenda yetu iko sawa. Maneno ya elimu tumepanga, maneno ya barabara tumepanga, maneno ya soko tumepanga, maneno ya affordable housing tumepanga, maneno ya kahawa tumepanga. Mimi naambia wananchi, wacha tufanye kazi kwanza. Hii siasa ya 2027 ikifika hiyo wakati, tutakunja shati, tuingie barabarani, tunyoroshane na yule mtu ya Kotikombo. Mnajua yule mtu ya Kotikombo? Mtu ya maneno machafu, yule mtu ya mdomo chafu, yule mtu ya sura mbaya. Hata mimi nashangaa bibi yake alikuwa analala na ule naibu wa rais namna gani? Ule mtu wako na sura mbaya sana. Na mimi nataka kuambia wanawake, nyinyi pia mnapitianga shida za zingine. Lakini sisi tutashirikiana na nyinyi tuhakikishe Kenya yetu imeweza kusonga mbele. Si ndio?
Vijana wenzangu, nataka kuwaeleza tafadhali, msikubali kutumika vibaya, si ndio? Msikubali kutumika vibaya. Wacha tukae pamoja, tukae kwa amani, tusupport serikali, ndio sisi kama Abagusii pamoja na kila mtu hii Kenya tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na maendeleo, sisi wote tupate kitu.
Kwa miaka 2 serikali imeajiri walimu 74,000 au 6. Tangu independence we have never had such a thing. Kwa budget yenye hao wabunge wamepitisha, tunaenda kuajiri walimu wengine 24,000, kujaza ifike 100,000 in less than 3 years. Barabara zenye zilikuwa zimekwama hata hapa Kisii, Nyamira zimefufuliwa. Wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wale wa maziwa wako na afueni sasa. Na sisi tunataka kuona nchi ikienda mbele. Ndiyo Rais William Ruto amenituma niwaambie, kwanza ni kuwashukuru sana kwa sababu kura iliyopita tulizunguka hata hapa Nyansiongo, tulikuwa na rally mara pili hapa, tukazungumuza, wengine mkapigia mzee Raila, wengine mkapigia Rais Ruto, na baada ya kura tunasema we move forward as one, kujenga nchi yetu. Ndio sasa mnaona tuko na broad based arrangement yenye Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto, sisi zote tuko katika kikapu kimoja cha kuendesha nchi yetu. Ikifika 2027 wengine watajitokeza, but us who are working with President Ruto we say apate tano tena ili aendelee kumaliza kazi yake vile mzee Kibaki alifanya term mbili, Uhuru akafanya term mbili, yeye akimaliza wengine tuko huko nyuma nyuma tunangojea. Na tukiingia katika hiyo siasa, wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Don't hate people you don't even know. Don't hate people who have not even wronged you. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build lives. Mtu ana duka moja kidogo, ako hapa na stoko yake 100,000, mnaleta furugu, vijana wanakuja wananyakua yote, wanaenda. Insurance hailipi, mambo ya fujo. So you have crippled somebody who has struggled so much to be somewhere. Ndio tunasema nchi yetu hii, hata mapolisi wetu, we can't use an incident of one policeman to condemn the entire police force. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha tuko na amani. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha yale mama Jerusha amelia hapa ya kuiba ng'ombe inazuiwa. Hawa vijana wamesimama hapa ni kuhakikisha wakorofi hawahangaishi akina mama usiku, waweze kuishi maisha ya amani.
Nikimalizia wananchi, ni kuwaomba. Unajua nyinyi wa Kisii ni watu ya bidii sana.
Mvua inanyesha saa hii.
Hata kule kwangu Bungoma, jirani yangu ni mtu anaitwa Momanyi, mwenye tunaombana chumvi na maji. Ako na kahoteli hapo kanaitwa Salmon. Nikitaka kunywa one for the road, naenda hapo, tunakaa na yeye tunazungumza. Hajui ukabila ni nini, mimi sijui ukabila ni nini. That is how we should live. Ukienda kule Kitale kwetu, kura iliyopita Wakisii mlikuwa huko na kura 19,000. Hiyo si kidogo, na huko ndio kwao, hawana kwingine. Kama kuna Mluya au Mkale amekaa hapa, hapa ndio kwao. Kama kuna Mkisii kwa Rongai Nairobi, huko ndio kwake. Katiba yetu inasema every Kenyan has the right to own property and live anywhere in Kenya. Ndio tunataka kuhimiza wananchi tuache mambo ya fitina fitina, tupendane.